Ilikaaje tukapata idea ya hilo jina blaza?
FTC Nale Nale pamoja na ODG.
Yaani kama ulivyozungumzia kwamba kuna blood na funguo, kwamba
Hawa jamaa walikuwa na Mnyamwezi anaitwa PG Trapi, kundi lao lilikuwa linaitwa FTC, wakiwa wanatokea Kimasai.
kuna kitu kinaitwa yani starter. Naweza nikasema kuna kitu kinaitwa starter, kwamba unapowasha gari unaingiza funguo ukitekenya hivi gari.
Umekumbuka vitu hapo, si ndio? Umekumbuka kinoma noma, si ndio? Sasa nitaka nikujuze kwamba tuko live kupitia TBC2 na TBC ambayo inapatikana kwenye online time hapa kama kawa, lakini pia tuko live kupitia kinga namba moja la mtandao Global Publishers pale wanaitwa inaitwa Global TV, lakini pia inaitwa Global Radio ambayo inapatikana kwenye application ya 255 Global Radio, unaweza ukapakua muda huu hapa na
Kwa hiyo mimi the way nikiimba sauti yangu kwenye mwili wa binadamu, yani inakuwa kama funguo, na switch damu yako kustimulate na kufeel kile ambacho ninakiimba na sauti yangu. Ndo likaja likapatikana jina la BLADKEY, yani kwamba mimi kama ni funguo ya damu yako.
Sasa hebu kidogo tuanze na kionjo ili ambaye pengine alikuwa amesahau au amjui BLADKEY basi akisikia hiyo nyimbo kumbe ndio huyu mwamba.
ukatisha kinoma noma. Lakini pia tuna stika vizuri zinaitwa na ETV, lakini pia tuko vizuri wa kabisa Tanzania inaitwa Kilimanjaro Light ambazo zipo hapa ndani kama kawa, lakini pia tuna Castle Light, unaweza ukavimba kinyama ukala mbali zaidi kama twiga mpaka shingo inauma.
Okay. Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutoka na hali duni ikabidi nako niende kwa mguu. Ile nafika kazini, bosi naye anakuja juu, anaanza nifokea, hali lofanya nibaki roho juu.
Hapo nzuri kwamba tuko kwa Vinga Lounge, tunaendelea kula bata na kuenjoy. Bado tunakumbuka kama ulikuwa na mchumba alikuwa aina gani, kama ulikuwa una mume alikuwa namna gani, ulikutana naye wapi, au bana?
Mie nitafanya nini? Kipato changu hakikizi mahitaji, hali ya maisha ni ngumu, kila siku vitu vinapanda bei.
Sasa tunakwenda mtaa Manzese pale, tunafahamu kuna wale marais na nini na nini na nini, tunatupa kule.
We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei.
Time hapa wanawaleta watoto wa Manzese, wanaitwa Manzese Crew.
We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vina anyokie.
Woda. Huyo ni BLADKEY bana, amenyoosha maelezo. Sasa BLADKEY, ukizungumzia msanii mkongwe inaenda na age, lakini nikiangalia bro bado age inaita kabisa. Tunashindwa vipi kukimbizana na hizi mbio kwenda sawa na hawa vijana ambao wanakimbia sasa hivi, wakati tukiangalia age tuko mle mle?
Ya kiukweli kusema kwa upande wangu sijashindwa, kwa sababu sijawahi kukaa kimya. Baada ya Vinapanda Bei kuna track ilikuwa inaitwa Jipange, ujana wako nakula na nani, Jipange. Baada ya ile kuna track ilikuwa inaitwa Mafekesha nimefanya na Mo Music. Ushaona bwana. Baada ya hapo kuna track ilikuwa inaitwa Trumpet. Ushaona baby puliza trumpet, ni dance fulani hivi ambao hata watoto wa sasa hivi wenyewe wanaweza wakashindwa kufanya, lakini mimi nimefanya. Kuna ngoma inaitwa Mvuvi niliifanya nikiwa katika under management na Pilipili Entertainment wale Wahindi. Ushaona. Baada ya hapo kuna ngoma ilikuwa inaitwa Smile. Hizo ngoma zote ukizisikiliza unaona kabisa kwamba sijafeli na bado sijabaki nyuma, kwamba bado tuko katika mstari, ila tofauti ni kwamba zile movement yani sizifanyi kama vile kipindi natoboa na Vinapanda Bei.
Oh yes. E bana, mimi kuna siku moja nilikaa maskani moja hivi, nilikuwa napiga story na mwana, I don't know kama anakujua poa au ni kweli anakujua kiivo au vipi bana.
Naam.
Akashare kidogo, hakukubomoa sana, lakini aliongea kitu akasema, yule Blad bana alikuwa mwanangu au vipi eh? Baada ya kulipua ile inapanda bei ikaenda mjini, mshikaji akawa mtu wa demu wa mademu sana, mara leo yuko na huyu kesho na yule. Inaonekana mademu alikutoa njiani. Ikoje hiyo bwana Blad, na kwa nini ulikubali mademu akutoe njiani?
Hapana, sio kweli, naomba nikanushe kwa sababu nikikwambia wewe unavyoniona mimi nikikuuliza hivi unaweza ukakadiria labda na miaka mingapi?
Na kuangalia naona Yanki kama hata 30 itakuwa ni mtihani kuifikia.
Sasa ukweli ni kwamba mimi nimezaliwa 82, 40 hii hapa. Trust me. Sasa kama ningekuwa mtu wa mademu kiukweli nisingekuwa nasomeka na taswira hii ambayo unaiona wewe.
BLADKEY utakuwa unanipanga hapo kwenye 40.
Haki ya Mungu nakwambia kwamba mimi 40 hii hapa.
Artist asipotolewa,
Na ni baba watoto wawili, na mtoto wangu wa kwanza mwakani anamaliza form 4. Mtoto wangu wa pili ndo kwanza ana mwaka mmoja na miezi 5. Yeah.
wasanii wengi ambao mlivuma kipindi hiko, madude yalikwenda mjini afu mkawa mmesafiri au vipi eh?
Naam. Naam.
Mlikuwa mkitoka mainstream mlikuwa mnatolewa na mambo mawili, aidha mademu au pombe. BLADKEY umesema sio mtu wa mademu, tutarajie kukuona upande ule mwingine, niko sahihi?
Kwamba upande wa pombe.
Yeah, for sure.
Nisiwe muongo. Pombe nakunywa lakini haijawahi kunicontrol. Niwe muwazi. Pombe nakunywa lakini haijawahi kunicontrol. Alafu sio kwamba ni kitu ambacho nakitumia, yani kwamba nini nimekiweka katika mindset yangu. Yaani ni kitu kama hivi, niko hapa na vibe na wanangu ambao tumepoteana karibuni miaka 7, wengine 8, wengine 10, umeona? Kwa hiyo ile hivyo, yani kwamba tukikutanaga kama hivi ndio inakuwaga hivyo, lakini kinyume na hapo Sio mtu wa hivi vitu.
Kitu gani ambacho kimesababisha ukimya huu? Yani hujaachia zile back to back, yani mawe yale.
Tatizo ni kwamba mimi sio kwamba nilikaa kimya, ila niliachia kazi. Ila katika, yani kuna kazi nimeziachia achia hapa. Mashabiki zangu nadhani wananielewa. Kuna kazi nimeachia achia, ila pushing yake haijawa kama nilivyo push Vinapanda Bei na zingine ambazo zimefanya vizuri.
Hapo sasa mwenye tatizo ni nani? Ambaye amefanya kazi siende, ni wewe, shabiki akupokea fresh au management?
Sasa hapa shabiki tunamtoa kwamba yeye sio tatizo. Na mimi pia najitoa kwa sababu nimetimiza majukumu yangu ya kufanya kazi. Tatizo linakuja kwamba nimefanya kazi sikuwa na teamwork. Kwa hiyo ina maana tumefeli kwenye swala zima la miundombinu. Nazungumzia teamwork kwa sababu sasa hivi mziki umechange, mziki umechangamka, mziki unahitaji teamwork. Ushaona? Hapa leo unaona tumekuja hapa kila mtu ana content zake. Kwa hiyo mziki sasa hivi umekwenda na content, sio kile tu ambacho umekiimba pale booth kwenye mic. Inahitaji ukipambanie kile kitu. Sasa kukipambania huwezi kukipambania peke yako. Lazima uwe na teamwork. Huyu ameshika hiki, huyu ameshika hiki, huyu ameshika hiki. End of the day swala linakaa katika mstari. Na before kipindi tunaanza tunafanya hizi game, kulikuwa kuna mambo mengi. Kama mimi nimetia tu msumari Vinapanda Bei, yaani sijafanya kitu chochote kile, kwa sababu tu kitu nilichokifanya kimeenda kikagusa jamii, kimeenda. Lakini kwa sasa hivi mziki hauko hivyo, la hasha. Sasa hivi natakiwa kila unachokiimba booth, natakiwa pia ukipambanie uraiani, yani ukipambanie. Sasa nadhani unanielewa ninavyozungumzia swala la kukipambania kile ulichokifanya.
Yeah, for sure.
Naam,
Msanii gani wa zamani ambaye yuko hapa leo kwenye listi, alafu wewe unawishi kwamba huyu jamaa bwana, mimi nataka nione show yake kwa sababu kipindi hiko alikuwa anaumiza sana?
wako wengi, lakini ningeomba unipe hata ruksa hata ya kufanya watu wawili, niwataje watu wawili.
Haitokaa kwa ubaya.
Wengi unajua. Haitakuwa mbaya. Kwanza kuna Inspector Harun Babu, kwa sababu kipindi inatoka ile Mtoto wa Geti Kali, na nadhani mimi ndo nilikuwa ndo niko form, no, niko darasa la 7 ndo inatoka Mtoto wa Geti Kali. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo ilikuwa inanivutia sana nikisikiliza, naona jamaa amepangilia sana vitu vyake, yani amepangilia mashairi, amepita vizuri, ubunifu. Alikuwa ananivutia sana. Alafu mtu mwingine pia Bwana Misosi, Nitoke Vipi? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana kuwa star siku moja tangu nikiwa mdogo. Ushaona? Yaani sehemu yoyote ambayo nilikuwa nahisi kwamba hapa nikifanya nitaonekana mbele za watu, nilikuwa najishughulisha na hicho kitu. Nimecheza mpira na kweli Mwenyezi Mungu akanijalia nikafanya vizuri mpaka ikafikia kipindi watu wanakuja wananikodi, unajua niko shule chalii, lakini nilikuwa nafanya hivyo. End of the day nikahama kule nikaenda kwenye mziki kama hivyo. Ushaona bwana, na Mwenyezi Mungu akanijalia mwisho wa siku na mimi nimefahamika kwa kile ambacho ninakifanya. Kwa hiyo mimi ni mtu mmoja ambaye nilikuwa napenda sana kuwa star. Ushaona? Kwa hiyo Bwana Misosi alivyonitoka vipi na jamaa ananigusa sana kwa sababu anachokiimba ni mimi ndo kama ananiimbia mimi, kwa sababu mimi natamani kuwa star. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wako wengi, lakini hao wawili naweza nikawazungumzia kwa ukubwa huo.
Nakupata.
Naam.
Kuna kijana yuko mtaani anatamani kufika ulipo, unaweza ukamwambia kitu gani ili aweze kufika ulipofika wewe?
Kitu ambacho naweza nikamwambia, mimi sio muongo. Napenda sana kuwa mkweli. Wewe kijana ambaye uko mtaani, sasa hivi mziki ni mgumu. Ugumu wake sio kipaji ulichokuwa nacho. Ugumu wake ni wasanii sasa hivi tumekuwa tuko wengi na wote tunafanya vizuri. Sasa ili wewe upate nafasi ya kufika pale angalau hata nilipofika mimi, inatakiwa uwe mbunifu. Yaani ongeza sana ubunifu kwenye sanaa yako, kuwa sana makini, kuwa mnyenyekevu, kwa sababu unajua sanaa au kuja kuwa maarufu sio tu kipaji chako Mungu alichokujalia. Pia uwe mnyenyekevu, uwe msikivu, pia uwe mtu mwenye nidhamu, kwa sababu nidhamu, unaweza kuwa na kipaji kikubwa, lakini kama ukiwa mtovu wa nidhamu, hakuna mtu ambaye atakushika mkono akakupeleka kwenye kutimiza ndoto zako, kwa sababu wako wengi ambao wana vipaji. Ushaona? Sasa wewe ili uwepo katika hao wengi, lazima uvizingatie hivyo. Kuwa mbunifu, fanya kitu cha tofauti.
Kuwa na nidhamu, ushaona, kuwa na nidhamu basi Mwenyezi Mungu atakujalia. Naamini kipaji Watanzania wengi tuna vipaji.
E bana, BLADKEY, mimi ni shabiki yako, nasubiri shughuli, nasubiri kuona tunavyoliruka vitu vimepanda bei.
Asante, asante sana, asante sana.
Thank you for your time, brother. Time nyingine.
One love.